Ngoja pause. Is this a student I'm seeing or not? Ah, Kinuthia, ni wewe tena? What's going on, Kinuthia bana? Young man.
Yes, mwalimu.
Hey, kidogo tu kidogo tu. Yaani sasa hii hata ni trouser ya nyumbani umevaa. Where are your clothes?
Yangu mwalimu. Yangu iliisha.
Sisikii vile unasema bwana. Tunasema nini?
My trouser niliachanga home hata sikuipata.
Kinuthia wewe. Excuse after excuse. Now you are sleeping. Hao wengine wameenda lunch, wewe uko hapa. Eh? The others are already going for lunch, wewe uko hapa. What is going on? You seem to be having a problem. Watu wakienda right, wewe umeenda left.
Mwalimu, sikutaka, ni usingizi ilikuwa tu imenishika kidogo.
Yaani usingizi mpaka ngoja, usingizi mpaka unasahau lunch. Eh?
Nitaenda, nitakimbia, nitaenda.
Eh? Ona, ulikuwa na kesi ya dawa ya kulevya. Juzi ulikuwa umepewa punishment. Ulikuwa umeenda suspension.
Mwalimu, nikuweke.
No, we must talk mimi na wewe. You see me after this. Sawa sawa? Kwenda kula lunch alafu tuonane after this, okay?
Sawa mwalimu. Sawa mwalimu.
Yes. Hey. Hey. This is transformation of an equation. Yes. Ah, Kinuthia. Have a seat. Najua hii viti ya walimu hujawahi kalia. Karibu, karibu, keti. Sasa acha nikukaribie kidogo kwa sababu lazima tuongee. Si nilisema leo nimekuja tuongee. So first of all, I want to make it very clear to you. Mimi sijakuleta hapa kukupunish, sijakuleta hapa kukupigia kelele, nimekuita tuongee. Because Kinuthia, there is a problem that I don't understand.
Mwalimu, hakuna shida.
Yes, wewe unasema hakuna shida. Ulikuwa umepatikana na madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya, Kinuthia. You are the other week you are on suspension.
Mwalimu, ni kuwekelewa.
Eh? Ngoja, jana ulikuwa unafanya punishment. Eh? And I'm also hearing teachers complaining you are not doing the assignment. Na ukifanya assignment unafanya nusu nusu. Eh? Now Kinuthia, no, there is a problem. Na ndio maana nataka nijue what is the problem.
Ni mwalimu, hata nikikwambia shida niko nayo najua utanisaidia.
But you see, Kinuthia, naweza kosa kukusaidia kwa sababu unafikiria hivyo. But ujue a problem shared is a problem half solved. Wewe utaishi tu kuwa unasema uko sawa, uko sawa, but there is a problem. Na wewe huoni ya kwamba kuna shida? Now, have you found somebody you can talk to mwenye anaweza kusaidia na mawazo?
Ni mwalimu, sasa hata nikikwambia shida yangu najua tu utaenda kuambia walimu ndio muanze kunicheka.
No. Kinuthia, hey, I want to make this clear again. Nimesema one, this is between me and you. I have noticed there is a problem and that is why I have not called you here to punish you. Nimekuita tuongee, tuone vile tunaweza saidiana na tuone kama tunaweza pata suluhisho. Okay?
Mimi mwalimu ni home. Hata nikikwambia nataka usiambie sijui sitaki hata wajue kama nimekuambia.
Ni nini? What's going on?
Home kuko na shida. Sasa mi by the way home kila wakati ni vita vita tu, my dad hataki hata tukae, hata hataki tukae chini tuongee. Kila time yeye anakuja tu akiwa mlevi usiku, ndio huyo anakuja anaanza kupigana. Sasa yeye anakujanga tu, hata huwezi muona nyumbani, kila wakati ako job. Mpaka watoto wengine nyumbani akiwapata wakikuja kumkimbilia anawapiga, anapigana nyumbani kila time. Another time tumelala chini ya viti home. Sasa hata hapei mtu hata pisi ya kusoma, ukienda kumuitisha sabuni ndio huyo anaanza kukupiga tu without reasons ama kukupigia kelele. Sasa mwalimu, hapo inakuwa ngumu, mpaka vitu kama boxers niko na moja tu, mpaka inabidi tu nikifua nivae tena. Sasa mwalimu, inakuwa stress, hata hawa watu wengine wananicheka. Sasa hata ukitaka kuoga mwalimu, kuko na shida. Hata nashangaa kama ni kulaaniwa nililaaniwa ama ni nini.
Now, kama nakumbuka vizuri, in form 1 you were a very good boy. Ulikuwa unapita, hata nilikuwa nakutumia kama mfano. Sema ukitaka kupita unafanya kama Kinuthia. Now you see, Kinuthia, kuna kitu lazima uaddress.
Nakumbuka mwalimu.
Vile ulikuwa ukipita, okay? Hii situation yenye iko nyumbani ni kama inakuadhiri. And it is high time that you take care of that. Usiruhusu yale ambayo yanafanyika nyumbani yanafanya wewe usisome. You have to accept. And I'm happy that umefungua roho yako, umeongea, and that is a very good step. Now sasa kwa sababu umeongea, we go to the next step. What do we do? One, it is good umeaccept ya kwamba kuna shida. And that is very good. You are not living in denial. There is a problem. And now this problem, there is that one that you can change, eh? Na kuna ingine ambayo unaweza kosa kubadilisha. So ile kidogo yenye unaweza ukafanya Kinuthia, can you do it? Kama kwa mfano mi najua unaweza ukasoma, kwa hiyo usome. Sawa sawa?
Ndio mwalimu.
Kuna vitu kidogo unaweza badilisha. Kuna vices. Vices kama hiyo madawa ya kulevya. They are not doing any good to you.
Lakini mwalimu, sasa unajua ni stress kila wakati. Sasa ukienda hata unaangalia tu kila wakati ni stress uko nazo. So unaona tu wacha afadhali ukule tu hizo vitu hata kama ni maunga, hizo stress zitoke.
Haya, naye nikuulize swali.
Sio kutaka mtu anataka kuwa ati anatumia.
Naye nikuulize swali. Kutoka utumie hizo, imemaliza shida nyumbani?
Bana bado wanapigana.
Is the stress still there?
Zikisha mtu tu anasikia, unasikia hata usiku usiku unasikia unaumwa na kichwa.
Now sasa si unaona. Sasa si unaona. Kwa hivyo I'm going to call your father, nitaongea naye lakini sitamwambia mambo yangu na wewe, sawa? Nitaongea naye then kuna mambo kidogo nitajaribu kusaidia, na hivi vile umevaa lazima ubadilishe.
Sasa mwalimu, nilimwambia ninunulie trouser. Hiyo trouser ingine hiyo siku yenye walikuwa wanapigana ndio ilichomeka kwa nyumba, hajaninunulia. Sasa si ati ni trouser ati nimekataa kuvaa.
Sawa. So for now, usimama. For now, mi nataka kuona ukiwa umevaa vizuri. So harakisha, nataka next time. Unaona hizi vifungo hakuna. I want to see you smartly dressed.
Ndio mwalimu.
Hiyo ni vitu unaweza ukabadilisha. Sawa sawa.
Yeah.
Alafu kuhusu mambo ya madawa tutaongea tena. So hii si ya mwisho. Okay?
Yeah.
Na kusoma. Lazima ufanye nini?
So, so.
Yes, I want to see some change.
Okay, mwalimu, just promise me utaongea na my dad.
Okay.
Mi by the mi nataka kusoma and I promise you mkiongea naye mambo ikichange, I promise me nitasoma na nitakuwa number one.
Sawa. Sawa.
Okay.
Sawa sawa.
Okay, asante mwalimu sana kunisikiza.
Karibu. Na if you have any challenge, can you speak?
Okay, okay.
Usinyamazie. Usifanye nini?
Nisinyamazie.
Sawa.
Okay, nilikuwa naomba kama unaweza ninunulia toothpaste na sikuwa na rangi ya viatu na tissue.
Sawa. Na tissue. Those ones I will take care of them.
Okay.
But next time, Ujue tutaongea na mzazi.
Okay.
Things will be well, things will be take heart and wacha kukaa na hii huzuni. Chukua hii vitu zako. Sawa sawa.
Okay, asante sana mwalimu.
Take heart, it is well. You can change and you can be better. Sawa sawa.
Okay, thanks mwalimu. Okay, asante sana mwalimu.
Have a good day. Na umekula lunch?
Bado sikuwa nimekula.
Kimbia, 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 kimbia.
Okay, asante mwalimu.
Haya.